Na maana sisi Simba tunaumia, hatuna mtu wa mwisho. Viongozi waliangalia hili. Kama wanataka timu iende mbele, timu ifike mbali, waliangalia hili. Wasione aibu, ni mtu wa mwisho na mtu wa kocha wa viungo si hatuna.
Hatuna kabisa kocha wa viungo.
Wachezaji kila kukicha wanapata injury. Kila kukicha hatuna mtu wa viungo hatuna. Shaelewa? Unaona unakuta mara sijui huyu Kapombe, mara sijui Shomari, mara huyu sijui Shabalala, mara kila kukicha ni mtu watu wanaumia. Na mara sema hivi mtu wa viungo na finishing ya mbele sisi hatuna. Lazima viongozi walijue hilo. Wamlete mtu ambaye wasione aibu. Wakimwona mtu afai akapumzike tu. Unajua si mpira unafika wakati una mwisho wake. Ukiona mtu afai mpumzishe, atoke aje mwingine, ili lengo Simba iende mbele, sio lengo Simba irudi nyuma. Lakini tukirudi nyuma atuende mbele ni hatari. Anatakiwa tupate mtu ambaye Simba ifike kule. Sio kiasi kule robo finali itakiwi, lazima tufike nusu finali au hata finali. Ndio malengo ya Simba. Lakini tukitaka twende huko tumpate mtu ambaye anaweza kusukuma magoli mbele pale. Sisi hatuna hilo yani. Mimi
Mnamhitaji kocha wa viungo, lakini kocha msaidizi anaenda kusoma. Wana Simba, kwanza hili mmelipokeaje la Matola kwenda kuongeza daraja, anaenda kuchukua A, leseni A ambayo itamruhusu kukaa hata mechi zile za CAF?
kwanza ni jambo zuri, jambo zuri. Unajua mtu ambaye anataka kuongeza taaluma yake afike mbali ili hata yeye mwenyewe baadaye sio tu Simba, tunaweza akawa timu nyingine hata Mtibwa, Kagera akaenda kwa kocha mkuu. Matola ana ubaya, katuendea mazuri pale alivyokaa Simba, Simba imechukua ubingwa mara 4 mfululizo, yeye yupo. Simba imefika robo finali, naye yupo kwenye mashindano yetu ya CAF na klabu bingwa. Na kama sio na Simba tunamtakia kila la heri, Mungu amsaidie katika kwenye elimu yake anapokwenda huko afaulu vizuri, au Msimbazi au hata kama timu nyingine inshallah. Ni mtu mzuri, hana shida Matola. Hana shida yote. Mtu ambaye anamwona Matola baba mbaya ama Matola kirusi au nini, hiyo ni yake mwenyewe moyoni. Lakini sisi kwa sisi tunajua Matola hana shida. Na hiyo kaenda kusoma lazima aongeze ujuzi na ile target zake za maisha zifike mbele. Sababu maisha yake anategemea kuwa ni kocha na familia na watoto wote wanamwangalia kwa ajili ya kuwa kocha. Kwa hiyo lazima aongeze kitu fulani na baadaye asogee mbele.
Hii ya kuongeza leseni yake ikiwa A ambayo anaruhusiwa kukaa kwenye mechi za CAF inaleta picha kwamba mnaweza mkamkabidhi akawa kocha mkuu kama Mgunda.
Tunaweza kumpa timu. Hana shida, anaweza kumpa timu.
Mlimpigia kelele lakini
Ngoja kwanza, unajua hizi timu mbili, Simba Yanga, kuna watu wana matatizo sana. Tena hususan mashabiki wa Simba. Kuna watu wa mpira, kuna watu sio wa mpira. Mimi nakueleza kweli. Nabi kachukua ubingwa mwaka jana Yanga, ni miti mpaka leo Yanga haijafungwa, sielewa. Nabi juzi kwenye game yao ya klabu bingwa na Al Hilal 68 wale ka draw hapa. Mashabiki wa taifa walimtukana pale. Afai, ajui kwa nini uwezo wake umeishia pale. Yaani maneno yamekuwa mengi hizi timu mbili hizi. Wamemtukana sana Nabi. Nabi leo kaenda away, kapata matokeo. Angalia pale airport.
Hana baya.
Hana baya na pale watu wanamuimba pale Nabi, Nabi, hana baya, unaelewa? Airport pale. Hawa hawa kesho kidraw wanamtukana. Matola kadraw na KMC pale. Game na KMC pale. Matusi kwa makubwa makubwa sana uwanjani pale. Mpaka kuna wengine tuambie nyinyi vipi imekuwaje? Hatufai yule kirusi nini nini. Matola huyo huyo timu imeshinda na yuko na Mgunda away na tunashinda, imesikia tunashinda, wanafurahia, wanamshangilia. Yaani ndio maana hizi timu mbili baba mmoja mama mmoja. Yaani akili za mashabiki baadhi ziko sawa sawa. Yaani watu hawanaga zile uvumilivu, hawanaga zile kujua huyu ni kawaida timu kufungwa, kushinda, kudraw ni jambo la kawaida. Hata Yanga leo anashinda, kesho kutwa Yanga itakuja itafungwa vile vile, itadraw, ni mpira kwa hivyo. Lakini shida za timu zetu, ukidraw mashabiki wa timu zetu, ukidraw, ukifungwa, kocha wewe mbaya. Yaani wanataka ukishapoa timu ya Yanga au Simba, wewe shinda tu, shinda tu, shinda tu, yaani ushinde uchukue vikombe, shinda, hakiwezekani. Hasa la hakiwezekani. Manchester anafungwa, nani anafungwa huko Ulaya, na watu wametulia. Manchester kafungwa huko Ulaya, watu wanatulia. Shida inakuja sisi mashabiki wetu wa Tanzania hatuna utulivu, tuna miemko mikali, kila mtu ana interest zake. Kuna muda mwingine ambako naangalia unaona ndio mpira, kila mtu ana akili yake, huwezi kumzuia mtu anachokiwaza, huwezi kumzuia mtu anachotaka kusema yeye. Lakini kwa sisi Matola hana shida, unasema tunaombea kila la heri anapokwenda akasome vizuri, baadaye apewe timu. Akae mbele pale.
anaenda kusoma kama wiki mbili. Timu anabaki nayo Mgunda. Unadhani kwamba Mgunda anaweza kaendeleza ushindi ambao mnapata mzuri?
Mgunda sawa sawa naye wale. Mgunda toka hapo timu kafungwa mechi moja, kadraw mechi mbili. Ushaelewa? So mbaya, ni mzuri. Hata na imani aondoka Matola, kuna mtu Simba wanaelewa, lazima kuna mtu atakuja pale kumsaidia Mgunda. Lazima mimi na imani hiyo atakuja kumsaidia Mgunda. Mgunda sio mbaya, Mgunda ni hata simu na imani atapeka mbele. Na unajua kuna kitu kimoja. Mgunda ukimwona yeye mwenyewe atamani timu ishinde. Timu kifungwa naona sasa Mgunda mwenyewe anaumia. Ama mtu ambaye anapenda timu ifungwe ku draw hamna. Ushaelewa? Na hizi timu hizi mbili zina pressure, sikwambie mtu. Siku moja nilikuwa namsikia Fuadi yetu alienda Azamu. Nani huyu? Migomba. Ibrahim akasema hizi timu ukicheza hizi timu mbili, brother, tegemea pressure. Mashabiki wa